Tutafungua ibada yetu katika maombi. Tumuombe Mungu. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa haki na Mungu mwenye uwezo, asante kwa neema yako kubwa ambayo umetujalia mimi na mpendwa huyu ambaye anayetufuata kuwa leo hai tena. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa mkono wako mkubwa. Bwana Yesu Kristo, tunaendelea kuomba kwamba kwa wakati huu ambao tunataka kusikia maneno yako, Roho wako atawale, Roho wako ndiye anongoneze, ndiye aguse sawa sawa na kutaka kwako. Tunaomba nguvu mpya kutoka kwako kwa kazi ya leo, na wewe mwenyewe tusaidie. Ndugu huyu ambaye anakuwa mgonjwa mponye, ndugu ambaye anakuwa na shida pia Bwana umuonekanie kama Mungu aliye hai, usimuache katika hali na kipindi anachokipitia. Asante Bwana, kwa maana utakuwa nasi mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wandugu wapenzi, na wasalimu tena na niseme kwamba hili ni kanisa la 5e CELPA Salem Goma. Tunapatikana pembeni ya Isige, ambao tunawaletea neno la Mungu. Mimi ni ndugu yenu Samuel Arkadius Mutunzi Maroi. Tulianza neno la Mungu tangu siku ya pili iliyopita, na neno hilo lilikuwa na kichwa kubwa ama mada thème ambayo tulikuwa tunazungumzia ni kusema la vraie chrétienté en temps d'obscurité. Ukristo wa kweli wakati wa giza. La vraie chrétienté en temps d'obscurité ou en temps des ténèbres. Na tulikuwa na mambo mengi ambayo tuliyoyazungumza sawa sawa na nafasi ya kwanza ambako tulisoma katika kitabu cha Kutoka sura 10 mstari wa 21 hadi 26, Exode 10 21 à 26. Na tulizungumza mambo mengi hapo, na leo tunaendelea tena kwa kuzungumza neno la Mungu sawasawa na jinsi Mungu anatupatia tena kwa siku ya leo. Siku hiyo tulizungumzia mambo mengi, tuliona makarakteristiki mbalimbali ama maelezo mbalimbali ambazo zinaonesha giza, na tukasema kwa haraka sana tulizungumzia mambo matatu kwa maana muda pia ulikuwa ukifuatana nasi. Tulisema jambo ya kwanza, giza inatangaza kifo, kwa maana pasipo mwanga hakuna maisha. Hiyo tulionyesha hiyo siku. Tulionyesha jambo la pili, tukasema kwamba l'obscurité wala hiyo giza inaweza pia ni synonyme, ni jina lingine la kufichwa kabla ukweli mpya uonekane. C'est un synonyme d'une cachette avant l'apparition d'une nouvelle réalité. Tulizungumzia hiyo. Na kitu cha tatu ambayo tulisema c'est un moment d'inquiétude, ni wakati wa wasiwasi. Hiyo siku tulizungumza na tukaona hiyo yote siku ya pili. Na jambo jingine ambalo nitaonyesha ni kwamba giza haiko tu ya kudumu. Giza haiko ya kudumu. C'est que l'obscurité n'est pas permanente. L'obscurité n'est pas permanente. Elle a une durée. Na hiyo utaiona ni katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 8. Na leo ningependa tuzungumzie Ukristo ama alama mbalimbali ambazo zinaonyesha Ukristo ambao uko ukibomolewa ama Ukristo ambao uko ukipiganishwa na uko naenda kwa kufa. Quelques aspects qui montrent une chrétienté en destruction ou en voie de destruction. Na pale ambako tulisoma, hiyo ndio ilikuwa texte de base yetu, Exode 10 21 26. Hapa nitapenda kuonyesha kwamba Misri, Egypte, mimi ninaikamata kama vile nafasi ambayo ni nafasi ya captivité, ni nafasi ya utumwa. Na ce n'est pas seulement la captivité mwa hii sens tu ambayo inaonekana ni kama nafasi ya giza, ni nafasi ambako watu wanashikwa, wanakamatwa mateka, wanakamatwa mateka. Na wakati tunamwamini Bwana Yesu Kristo, yeye anatutosha katika hizo hali za kukamatwa mateka. Bwana Yesu Kristo anatupatia maisha mpya. Bwana Yesu Kristo anatupatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya.
Na wakati anatutosha katika hiyo Misri ambayo ilikuwa ikitufunga, anatutosha katika hiyo giza ambayo ilikuwa ikitushika, anatubeba katika mwanga, kwa maana Biblia inasema anatuonyesha mwanga wa mwana wa pendo lake. Ni Yesu Kristo anatuonyesha mwanga, na Yesu ndiye mwanga. Haleluya. Na leo hii nitapenda tusome kwa kitabu cha Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Yohana sura 21. Tutasoma tu mistari tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Jean 21, 1 à 3. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Waweza kushuka hata hapo chini na utaelewa mengi sawasawa na neno la Mungu. Hapa Bwana Yesu Kristo anafanya kazi kwa takriban miaka tatu. 3 ans. Durant 3 ans, Jésus a marché avec ses disciples, avec ses apôtres. Alitumika nao, alifanya mambo makubwa, aliwaanonse mambo, aliwaambia vitu, aliwaelezea siri nyingi za Mungu. Waliona, na ikafikia wakati Bwana Yesu akafariki. Lakini hakufariki wa kufariki fariki tu ama mwenye nakufa kufa na hatujua nakufa ae. Hapana, alikufa na alishawaambia nini itatokea. Ni sawa vile unaweza kuwa unafuata filme lakini unajua filme itaisha namna gani. Alikuwa ashawaelezea filme iko namna gani. Lakini hapa ambako kwenye tunasoma hapa kwenye mmeona Bwana Petro, huyu Petro, Pierre, mtu ambaye alikimbia hata kaenda kwa kaburi ya Yesu, akaona jinsi Bwana Yesu kweli kweli amefufuka, akashuhudia mwenyewe kwamba Bwana Yesu amefufuka. Lakini Petro huyu huyu anakuja anasema, hivi ya Bwana Yesu hivi mimi siwe kama biko hai. Mimi narudilia mu vyangu ama mimi narudilia mambo yangu yenye alikuwa anafanya tangu zamani, kwa maana alikuwa mvuvi, alikuwa mvuvi zamani, alikuwa c'était un pêcheur, alikuwa mvuvi wa samaki, akarudilia mambo yake. Alors ninajiswali, je me pose la question, Pierre, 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 tu as vu, uliona. Na huyu Pierre, huyu Petro, huyu ni mtu ambaye alikuwa privilégié. Ni mtu ambaye Yesu alikuwa akimchukua katikati ya wale ambao alikuwa akipenda. Anamchukua, anampeleka, anamuonesha huyu Bwana. Aliona namna gani Bwana Yesu alikuwa katika hali yake ya kimungu, akizungumza na Musa, akizungumza na Elia. Huyu Petro alikuwepo, aliona. Huyu Petro aliona vitu mingi ambavyo Bwana Yesu alisema. Aliona watu wanafufuka, aliona vilema wanatembea, aliona vipofu wanaona, na wengine wengi ambao Bwana Yesu alipo. Lakini quel démon, pepo gani ilimuingia huyu Bwana Petro? Siku tu tatu Bwana Yesu anakufa, siku tatu tu, na alikimbia kukaburi akaona alifufuka. Mais quelle mouche l'a bien piqué, quel démon l'a convaincu que entreprise ya Yesu ama ile kazi ya Yesu inaishia pale, alors il faut que je retourne à mes besoins habituels. Aye, aye, namna gani? Namna gani Petro uliona hivi vyote mais ukaona sasa hivi vya Yesu ça ne marche pas. Au moins jigombani yako urudie tena. Akarudia, il n'est pas rentré seul. Wakati alirudia hakuenda mwenyewe. Biblia pale ambako tumesoma neno la Mungu lasema alirudia, wakati tunaangalia ni watu sita. Sasa alichukua wale wa apôtre, wale wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa akiwachukua pembeni yake, akatoa la sita akawabeba waende jilowea samaki. Huyu Bwana Petro huyu.
Petro huyu alifanya hii mambo yote, lakini ni kama sisi vile tunavyosema, tunavyofanya leo, watu wengi wamevunjika moyo kanisani. Wakati unabaki unasema hii mwaka ni yangu, na jinsi wakati huu tumekuwa niseme na mafundisho na tabia ya kusema tuvunje, couper, déchaîner, sijue déraciner, sijue les liens, je coupe, je coupe. Na unasema kabisa kabisa kabisa, hii mwaka ni mwaka wangu na Mungu atatenda. Sasa watu wengi wamevunjika moyo, unaona tena mwaka inaisha, vile venye ulikuwa unawaza vinatafanyika havifanyiki. Wewe ambaye ulikuwa unasema non, peut-être ça ne va plus rater cette fois-là, cette fois-là, cette fois-là, mais unakia kutana ça ne marche pas. Alors kwa sababu watu wengi wanakuwa katika déception, watu wengi wamevunjika moyo. Leo nini tuko tunaona makanisani? Utaona wadada wengi wanazani sasa leo hii kujipana kwa mwanaume njo assurance ya kupata ndoa. Wakati unajipana kimwili kwa mwanaume njo nadhani ndoa inakuja juu. Ushaomba Mungu ndoa na ndoa, miaka zinapita. Unaanza fanya sasa we mwenyewe kama Petro na hivi ama Mungu hivi mtu atariske. Wangapi leo? Wangapi leo? Wangapi leo? Yale yote ambayo ulikuwa umeacha tangu zamani unaanza kuja kukimoja kimoja, unaanza kokota, unaanza kokota juu ya nini? Déception. Déception. Watumishi wa Mungu ngapi? Ni wangapi ambao walipata hata na hiyo uwezo, Roho Mtakatifu akazungumza nao, wakajijua siri za Mungu na Mungu akafunua. Lakini ona leo, ona leo, kwa sababu ya maisha wengine wanakuonesha hivi ya Mungu inabidi tuanze kuvimonee, tuanze kulomba pesa kwa hivi vitu hivi ili kwamba vitembee. Unasikia leo kunakuwa taarifa ya maombi, taarifa ya profesi, unabii, ilifo nalipa, ilifo nafanya hivi, vitu vinaanza uzishwa, mafuta, maji, nini, ni nini, ni nini, ni nini? Que des déçus aujourd'hui dans nos églises. Watu wengi wako déçus leo kanisani, na wengine walipata, waliomba Mungu na maisha kaitika, lakini katika hiyo kupata yao, maisha gani wanaanza ishi leo? Ama wewe ndugu mpenzi, maisha gani unaanza kuishi leo? Tangu ulipata neema kwa Mungu ukapata maisha, leo unakuwa namna gani? Je, Ukristo wako ungali ule ule kweli? Je, Roho Mtakatifu anaweza kukushuhudia leo? Je, na roho yako inaweza kushuhudia kweli kweli kama ningali yule yule ingawaje Mungu amenibariki? Ni swali kwa kila mtu. Na leo hii wengi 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 wamerudilia maisha yao ya zamani. Wanadhani ni hapo ndipo kunakuwa maisha. Lakini acha nikwambie neno la Mungu hapa ambako tumesoma Yohana 21 mstari wa kwanza, na unaweza kushuka. Petro hakupata kitu usiku mzima. Petro hakupata kitu, hakupata kitu. Même un seul poisson. Acha nishuke chini niseme même un fretin. Biblia inasema hakupataka. Hizo samaki ambazo alikuwa azitafuta, Yesu alikuwa amekuja nazo nje ya bahari na ashawapigia. Ukisoma pale utaelewa. Ndugu yangu, acha nikwambie, hata ungesema mimi nataka viacha, hata niishi hivi njoo ndajigombania kwa mimi hapa. Non, non. Tu n'auras rien. Tu n'auras rien. Parce que Mungu atafanya yake yote tusipate amani wakati tunatoka mubyake. Atafanya yake yote tusipate amani ili kwamba tumurudilie. Na hiyo ndio ambayo Mungu anatutaka hako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na acha basi tuone alama mbalimbali ama alama chache tu, quelques signes, alama chache ambazo zinaonyesha Ukristo ambao uko katika njia ya kubomolewa, ama quelques signes qui montrent ou les signes précurseurs, les signes précurseurs d'une destruction imminente de la chrétienté. Alama ya kwanza, le manque de compassion, kukosa roho ya huruma. Na hii tutaisoma katika Samueli wa kwanza Sura ya 25. Unaweza kusoma yote. 1 Samuel chapitre 25. Soma hiyo yote. Utakutana kwamba hapo ni historia ya bwana mmoja ambaye wanamuita Nabali. Nabali. Daudi, hiyo wakati Daudi yuko katika ukimbizi, Daudi alifanya yake yote ili kwamba mafugo ya huyo bwana Nabali ambaye alikuwa milimani na watu wake kusiwe mtu ambaye atawasumbua. Lakini wakati Daudi alisikia njaa, yakamjia huyu bwana Nabali, anasema acha nimfuate Nabali basi anipatie hata na mimi kitu cha kula, kwa maana njaa inatuua huku. Lakini wakati utasoma pale utakutana na jibu ambayo huyu bwana Nabali alimpatia pasipo hata huruma, hakuwa hata na iche ya huruma. Na ni swali kwako leo ndugu, unajua hali ambayo tunaishi? Tu connais quelle situation nous traversons? Wangapi katikati yetu wamejali hata na watumishi wa Mungu wao ambao wanawatumikia? Kanisa zimefungwa, watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwachukua wamoja kawaita, wanakula mazabauni, wanaishi kwa ajili ya mazabau. Sasa leo hii mazabau mengi hayachochewe niseme. Sasa huruma yako iko wapi leo? Wangapi katikati yetu wanasema eske watumishi wa Mungu nao maisha iko je? Ama tumekimbia na kuwa tutakutana naka siku kanisa zitafungulaka. Wengi katikati yetu leo maisha yako magumu, maisha yako magumu, njaa inapiga watu, ukosefu umepiga watu. Lakini wangapi katikati yetu unaweza kumhurumia mwenzako, ukumbuke tu bila yeye kukuomba chochote, unasema ndugu, nilikuja kutembelea, nilikuletea hata mrongo moja ya maharagi, mrongo moja tu ya maharagi. Sijui na nini ingine ambayo unaweza kuifanya kama vile Mkristo. Sijui kitu kingine gani ambacho unaweza kukifanya hapa. Kwa maana hiyo nayo inahitajika. Na ni si nyama alama ya kwanza ya Ukristo ambayo iko en voie de destruction. Manque de compassion, kukosa huruma. Kukosa huruma. Na ningeenda mbali ningesema hata kwa maombi, wangapi unachukua muda ya kupiga si hata na magoti umwombee mtumishi wa Mungu ama watumishi wa Mungu wa kanisa lenu. Watumishi wako kwa ngazi mbalimbali. Wangapi hata kwa maombi tu, maombi. Wangapi tunawaombea? Wangapi? Leo ni mitandaoni tu, Facebook, WhatsApp, sijui na nini. Kuna kwa kile pole sana, pole pole. Yani tuko na macompassion za kumidomo, juste la compassion des lèvres, midomo tu, midomo. Lakini kwa undani hakuna kitu, hakuna. Iko sinya ya kwanza kwa mtu Mkristo ambaye Ukristo wake uko unabomoka tayari. Na alama ya pili ni ukosefu wa utakaso, le manque de sanctification. Manque de sanctification. Hii utaipata katika Acte 2 ama Matendo ya Mitume sura 2. Soma yote pale. Ni wakati Roho Mtakatifu alishukia. Sasa unadhani Roho Mtakatifu angeshukia mitume ambao walikuwa katika uchafu? Jamais. Haingewezekana. Roho Mtakatifu ashukie mitume ambao wako katika sijui vitu gani muro yao kusemana, uchafu wote. Roho Mtakatifu kweli unaamini roho yule angeshuka? Hapana. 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 Ni kama sisi leo hivi tunadhani sanctification ama utakaso wetu ni wakati tu kanisa zinafunguliwa. Tunadhani ni wakati tu tunakusanyika ndipo sasa tutafanya utakaso wetu. Hapana. Hapana. Roho Mtakatifu alishukia mitume ni kwa sababu walikuwa kwanza katika utakaso na umoja nayo ilikuwa pembeni yao. Ndio maana hivi vyote vilifanya nini? Bikafanyika. Kwa mtu ambaye alikuwa na dhambi ama mtu mwenye kuna dhambi ambaye hapendi kutubu, Roho Mtakatifu anaweza kushuka? Hapana. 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 Na unaona hii hali inatuma watu wengi wanakuwa mbali ya Mungu. Watu wengi wanakuwa mbali ya Mungu kutokana na hii hali. Na sio tu kwa Wakristo, hata na kwa watumishi wa Mungu. Hata na kwa watumishi wa Mungu. Kuko watumishi wa Mungu kutokana tu na hii hali yenye tuko ndani, wengi hawana tena ile relation ambayo walikuwa nayo na Mungu. Wengi kabisa. Na hii ni Roho ndiye ambaye anasema. Wengi Relation ama uhusiano ambao walikuwa nao na Mungu, kutokana na hali hii ambayo tunaipitia leo, wengi wameipoteza. La sanctification n'est plus là. Elle n'est plus là. Najua kanisa tuko na hatari. Tuko katika hatari. Kanisa zinarisikia kufunguliwa gisi tuko tunaomba. Lakini tumekwisha kuwaza tutakuwa na hali gani ya watumishi? Ama umekwisha kujiswali wa kanisa zitakapo tena mikusanyiko zinarejea, tutakuwa na watumishi wa hali gani? Umekwisha kujiswali ni watumishi watakao kuja katika eta gani? Ama kanisa litakapofunguliwa unawaza ile kanisa itakuwa katika eta gani? Wengine huenda walikuwa kiwango fulani cha maombi. Leo hii unaamini wakati kanisa zitafunguliwa tena, watu watakuwa na hiyo même niveau, watu watakuwa na ile même niveau spirituel. Lakini acha nikwambie, haiko kanisa ndio inachochea mtu, ni wewe binafsi. Wakati unakuwa na muda wa kupiga magoti yako na kumwomba Mungu kila wakati na kila sana, unakuwa ordonné. Haleluya! Unakuwa na namna ya kutembea. Wewe mwenyewe unachagua, unasema nitafanya hivi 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 ili kuweka utakaso wangu, ili kuchochea uhusiano wangu na Mungu. Haleluya! Acha nikwambie kwa mashetani iko anazunguruka. Anazunguka sana. Shetani anazunguka. Na unaweza kuiangalia kwa kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza, 1 Pierre 5, chapitre 5 le verset 8. Wakati huu tuko katika hii hali, shetani iko anatembea. Wasikudanganya sema wasataniste watumike, wako wanatumika sana juu wabomole na plan zao za kishetani zienee mudunia mzima. Le diable est en train de rôder. Shetani yuko akizunguka zunguka kama simba, atafute nani atamumeza. Mtumishi wa Mungu, uko katika hali gani? Je, shetani hajakubana? Hajakunasa kabisa? Wewe Mkristo uko katika hali gani leo? Ni swali kwako. Kanisa, tuamuke. Tuamuke, kwa maana tunaweza kupoteza mengi kutokana na hii hali ambayo tuko nayo. Msishangae kanisa nyingi wakati tunafungua wamoja, iwe mambo sasa ya kimwili kimwili, iwe mambo sasa ya uasi na kupingana. Watumishi wa Mungu wamoja waanze leta madoktrine zimoja zimoja, mafundisho mamoja mamoja ambayo yalingana na neno la Mungu wakati huu. Kwa maana mambo yako yanatembea tembea, hatujui wako wanasikia nini, wako wanakutana na nani. Lakini mtumishi wa Mungu, ta sanctification, ta relation avec Dieu unaiweka namna gani? Na nafasi ya tatu ambako tutagusa, na naamini hapo ndipo tutakuwa tumemalizia kwa siku ya leo. Je vais parler de l'apostasie. L'apostasie. Apostasie ni kusema kukana imani. Ça, c'est un troisième signe d'une chrétienté en décadence ou en voie de destruction. Ukristo ambao uko unaharibika, uko unakufa. Na hii tutaiona katika Mathayo sura 24 mstari wa 10. Matthieu 24 le verset 10. Bwana Yesu anazungumza namna gani itakuwa, na pale anasema imani ya wengi, wengi watakana imani wakati huo. Watakana imani wakati huo. Ni wakati gani? Sio hiyo wakati ambao tunaishi. Unadhani ni wakati gani? Wengi watakana imani. Ndio hiyo ambayo tuko tunaishi leo. Na uniambie leo kama nini yenye tuko tunaona leo ulimwenguni? Ni sawa jinsi kunakuwa mashindano moja hivi ya kuharibu Ukristo. C'est comme s'il y a une compétition, une course quelconque pour détruire le christianisme. Kwa mfano, angalia leo mambo yanapitikana Ulaya, mambo ambayo yanapitikana Amerika leo hii. Ile kitu ambayo tulikuwa tunajua sasa, ce sont des valeurs chrétiennes. Tulikuwa tunajua hii ndio mambo ambayo Ukristo umetufunza na tulijua tangu zamani. Ona leo sasa namna gani hiyo mambo yanapiganishwa. Les valeurs chrétiennes sont combattues. Na leo angalia wako wanatetea vitu gani? Homosexualité, lesbianisme, oh la méditation, banaanza ipanga majina mbalimbali, meonde angalia ni ulozi ya Bachinois, ni ulozi ya Bajaponais, ni ulozi ya Baindien, mais banakuwa banakuambia c'est oh c'est la méditation. Oh nous sommes en train de faire le yoga. Oh kama ile yoga ni mambo ya kichawi. Leo hii quelle valeur? Mambo gani wako wanatetea?
Ba transsexuel, mtu ambaye alikuwa mwanaume anajigeuza anakuwa mwanamke, mwanamke anajigeuza mwanamume, wala hivi na hivi, bila ndio wanaanza tetea. Na cha kushitusha, kunakuwa hata na makanisa zimoja huko Ulaya nilikuwa nikifuata, wanaanza ambia hata kwanza wahubiri wa moja wa moja msigusie mambo ya zambi hiyo ambayo nasema, kama sivyo wameshapitisha masheria, sheria ambazo zitakufunga. Wanakuambia aseme non non, tu es en train de discriminer, aseme wewe uko na bagua. Na kule kwabo ile maubaguzi vile haikuwa ya mchezo. Asio la communauté LGBT, una communauté LGBT, L njo lesbianisme, G njo les gays, ile B njo les bisexuels, na ile T njo les transsexuels. Ba lesbiennes njo banamuke kati yao wanafanya mapenzi, wage njo wanaume katikati yao wanafanya mapenzi, les bisexuels njo ambaye mtu anaweza kufanya mapenzi na mwanaume na anafanya na mwanamke, hakuna shida. Na ba transsexuels njo wale mwenye iko mwanaume me anasema mimi nakuwa njo mwanamke, wala niko mwanamke mimi nakuwa njo mwanaume. Unaona? Sasa wanakwambia leo kusha kwa masheria za kutetea wale watu kwa kufanya nini? Kubomoa tu Ukristo. Kubomoa Ukristo. Na leo hii mahubiri mamoja mamoja yanaanza enda kwa hiyo hali ya kutetea mambo kama na yale. Angalia namna gani hata leo katika maibada, angalia hata katika filamu zimoja zimoja ambazo tuko tunaziona. Katika hizo filamu na manyimbo, nini huko wanafanya ndani? Wako wanafanya makufuru. Nyimbo unaona bien hii ni makufuru. Unaona bien sorcellerie, occultisme ndio wako wanafanya munyimbo, me wakati hao wanavifanya kwao ni sawa. Lakini Mkristo wakati anavifanya utafata kwenye media ama television, radio, watakukondane, watakukashifu, eti mtumishi fulani, eti watu fulani ambao ni wabaguzi. Hiyo yote ni kusema nini? Ni signe apostasie. Apostasie. Ndio maana wewe mzazi pia angalia filamu gani watoto wako wanaona. Ona filamu leo watoto wako wanaonesha mambo ya mashetani tu. Banaanza onesha watu sasa c'est normal ma vampire ziishi na watu. Ndio vampire. Na watoto wengi wanapenda filmu ya ma vampire. Vampire mtu mwenye anaishi na anakunya damu. Kwetu njo mtu gani? Njo mchawi, njo mlozi. Ma dessin animé zetu tulikuwa tunasema patilia watoto matente ma dessin animé, leo inakuwa vitu ya mamagie, oh Excalibur, oh nini, mtoto anaonesha nguvu zake za kichawi. Mzazi, amuka. Les valeurs chrétiennes sont piétinées. Wewe unadhani inafanyika ni hivi hivi, shetani iko anafanya vile. Na leo hii sasa Wakristo wengi wanaanza ishi hivyo kanisani. Wanapenda Ukristo kuwe conforme, kwa hiyo tunaanza ishi libertinage au nom de la liberté. Je suis libre. J'ai ma vie privée. Ni kweli uko na vie privée, lakini ile vie privée ndio yenye Mungu anapenda. Hiyo maisha yako ya siri ndio yenye Mungu anapenda. Na hiyo ndio atakuya kujuger. Haleluya. Na tusiwaze kwamba hii mambo iko normal wa ndugu wapenzi. Hapana. Hapana. Tusiishi kama vile dunia inavyotaka, lakini tuishi kama vile neno la Mungu linavyopenda. Sawa sawa na yale yote ambayo tumeyazungumza. Unapojikutana katika haya yote, je, Ukristo wako ungala simama bien bien ama unaona uko katika njia ya kuanguka? Je, uko katika njia ya kuharibika na wewe? Est-ce que ta chrétienté n'est pas en destruction? Na kama ni hivyo, tuchukue hata dakika moja tumuombe Mungu atusaidie, kwa maana alisema yuko tayari kuwasaidia wale wote ambao watakuja kwake. Nitakusihi tu kwa upendo wa Mungu, sehemu ambayo unapatikana unaweza kusimama kidogo, tunamuomba Mungu. Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako ambalo tumelipokea leo hii. Ndugu huyu amejikutana kwamba kupitia neno lako anatamani kwamba asaidiwe na wewe, na kwa njia hii tena umezungumza na sisi. Tunaombea ndugu huyu Bwana ambaye anatamani kurejea kwako kama ipasavyo. Gusa maisha yake, kutana na yeye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami unisaidie Bwana, neema yako iwe juu yangu, usiniachilie kwa jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.